نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إني أعوذ بك من البدعة ومن كل عمل يقرب إلى النار، اللهم آمين. أحبة، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله عز وجل. اقرأوا إن شئتم قول الله عز وجل إن للمتقين مفازا. Ndugu katika imani, awali ya yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma, kipenzi cha umma, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu bila kusahau kuzihusia nafsi zenu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu, ili uishi maisha ya falah, maisha ya saada, ni wewe kuishi katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba uishi katika taa, katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika si vinginevyo watakaofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si wengine bali ni wale watakaojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hiyo sifa ya wewe kujipamba na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba faida zitakazopatikana hazimwendei mwingine bali zinakurejea wewe mwenyewe. Miongoni mwa faida zitakazopatikana wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kukutengenezea mambo yako. Halafu la pili ni Allah subhanahu wa ta'ala, ziko faida nyingi sana, lakini tukirejea katika surati Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wamejipamba na sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya hapo semeni maneno mazuri, maneno ya sawa, maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakapojipamba na sifa hiyo, kipi mtapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah akasema yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeni mambo yenu. Nani kati yetu sisi hahitaji Allah amtengenezee mambo yake? Maisha tunaishi ni maisha ya dhiki, ima familia zetu hazitaki kunyooka na kuingia katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipato vyetu, biashara zetu zimeyumba, tunahitaji Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee mambo yetu. Ndipo Allah akasema wewe utakayedumu na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitakachokupata wewe ni kwamba Allah atakutengenezea mambo yako. Lakini kubwa zaidi ya hayo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayaghfir lakum dhunubakum, Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni dhambi zenu. Nani kati yetu hahitaji kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah akasema wayaghfir lakum dhunubakum Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule atakayejipamba na taa akawa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, akajipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika huyo atakuwa amefaulu kufaulu ambako ni kukubwa zaidi, ambako hakuna mfano wake. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo itasimama katika unwan inayosema almudawamatu ala al-a'mali as-saliha ba'da Ramadhan, kudumu katika kutenda mema baada ya kuondoka Ramadhani. Wako wengi wetu ambao huenda tulikuwa nao katika Ramadhani, lakini tu baada ya kuiaga Ramadhani ama Ramadhani kuondoka, tayari na wao wameanza kuziaga nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wageni tulikuwa nao. Sasa wewe iase nafsi yako na ilazimishe nafsi yako, iambie yule uliokuwa ukimwabudu ndani ya Ramadhani hafi, yuhai, na huyo huyo ndo anatakiwa umwabudu maisha yako. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimuna, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala isije akawafika mauti isipokuwa mko katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min kama mu'min hana ijaza, hana likizo katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule uliokuwa ukimwabudu ndani ya Ramadhani ndio huyo huyo unatakiwa kumwabudu ndani ya miezi mingine yote iliyobakia. Farabbu Ramadhan huwa rabbu Shawwal wa jamii al-ashhur, kwani Mola wa Ramadhani ambaye ulimwitikia kwa kifua mbele, ukajituma katika taa, ukawa ni mwenye kufunga, ukawa ni mwenye kusimama visimamo vya usiku, ukawa ni mwenye kutoa sadaka, ukawa ni mwenye kufanya amalu salih mbalimbali, huyo huyo ndio unatakiwa uendelee kumwabudu hata baada ya Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa ni wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amekuafikisha baada ya Ramadhani ukajihisi kwamba bado uko katika taa. Hilo kadhalika inatakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pale alipokutimizia wewe ibada hii ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ulioisha, na baada ya hapo ukaendelea kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa uwe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usije ukarejea nyuma ukawa mfano wa yule mwanamke aliyopigiwa mfano katika Qur'an, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, na wala msije mkawa kama yule mwanamke ambaye anayefuma, anayeshona kitambaa chake ima nguo yake, kisha baada ya kuwa imeshakamilika anaanza kuifumua, ukawa ndo mwenendo wake wa maisha yake yote. Maana yake ni kwamba wewe uliyedumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, utakaporejea katika maasi, tambua ya kwamba amali zako zile si makubuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazijakubalika, kwa sababu dalili ya kuonyesha kwamba amali yako wewe imekubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kuendeleza taa baada ya taa. Ayuha almu'minuna ibadallah, Ramadhan ilivyoingia tuliingia kwa bashasha na furaha, huku tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe katika taa, na Ramadhani imeondoka, basi inatakiwa tudumu katika taa, na huku tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie yale yote ambayo tumedumu nayo kwa taufiki yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Almu'minuna as-sadiqun, waumini ambao ni wa kweli, wao baada ya Ramadhani wanatakiwa wawe na hofu ya hali ya juu mno. Wanatakiwa wawe na hofu juu ya yale waliyotenda ndani ya Ramadhani, huenda pengine kuna mapungufu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa sifa ya wema waliotangulia. Wao walikuwa kila wanapomaliza amali ambayo ni njema, basi huwa na hofu pia katika vifua vyao, katika nyoyo zao. Kwa nini wanakuwa na hofu na ilhali ya kwamba wametenda matendo mazuri? Je, kuna dhambi wamefanya ndani ya Ramadhani? La. Wamefunga, wameswali, wametoa sadaka, wamefanya amalu salih kathira, lakini pamoja na hivyo bado wana hofu katika nafsi zao, huenda yale waliyotenda ndani ya Ramadhani yasikubalike, huenda kukawa kuna mapungufu ndani ya yale waliyotenda. Mwisho wa siku wakajikuta kwamba wanasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hawana chochote. Walikuwa na hofu alla tuqbala a'maluhum, ya kwamba matendo yao yakaja yakawa ni yenye kuruka patupu, kwa maana ya kwamba isije yakawa ni yenye kukubalika. Fahum yarjuna Allah, wakawa wao ni wenye kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunahu ay yataqabbala minhum, Lakini wakati huo huo wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuwakubalia matendo yao. Kana salafu salih yajtahiduna fi ikmali al-amali salih wa itmami, wema waliotangulia walikuwa ni wenye jitihada za juu mno katika kufanya matendo mazuri, lakini pia kuyafanya kwa ukamilifu, kuyatimiza. Thumma ba'da dhalik, kisha baada ya kuwa wameshaitikia ile twaa, wameshamaliza, wakawa pia bado yahtamuna biqabuli, wakawa na ihtimamu ya hali ya juu mno kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuwakubalia amali zao hizo walizozifanya. Na ndipo wakawa na hofu ya hali ya juu, yakhafuna min raddi, wakawa wana hofu ya hali ya juu kwamba amali zao hizi zisije zikawa ni zenye kurejeshwa, wakawa bado ni wenye kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha qalat sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema siku moja nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an hadhihi alaya, kuhusiana na aya hii katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala anaposema walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'una, na wale ambao wanaotoa vile walivyotoa walivyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah akawaagiza wavitoe katika njia zake za kutafuta ridha zake, lakini pia wakawa ni wenye kusimamisha ibada mbalimbali, na wakati huo huo wana hofu katika nafsi zao. Allah anasema waqulubuhum wajila, na nyoyo zao zina hofu, annahum ila rabbihim rajiun, ya kwamba wao iko siku watasimamishwa mbele ya Mola wao, watarejeshwa kwa Mola wao, kisha wakakuta huenda pengine amali zao hazijakubalika. Qalat Aisha, Bibi Aisha aliposikia aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ahumu alladhina yashrabuna alkhamr, je, hawa ambao wamefanya amali lakini wanaogopa ya kwamba matendo yao yasiwe ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahumu alladhina yashrabuna alkhamra, je, ewe mjumbe wa Allah, ni wale wanaokunywa pombe? Wayasriqun, na ni wale ambao wanaoiba, wayamaluna kadha wa kadha, au ni wale ambao wanafanya dhambi mbalimbali. Bibi Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini wamefanya matendo mazuri lakini bado wana hofu katika nafsi zao kwamba pengine matendo yale yasiwe ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wasalam, akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la la yabnata Siddiq, sio hivyo ulivyofahamu ewe binti wa Siddiq, yani Aisha mtoto wa Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Walakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaqun, lakini hao ni watu ambao wanafunga, wanaswali, wanatasaddaq, wa hum yakhafuna alla yuqbala minhum a'maluhum, lakini pamoja na yote haya wana hofu ya kwamba amali zao zisije zikawa ni zenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamalizia aya kwa kusema ulaika alladhina yusari'una fil khairat, hakika hao ndo wa kweli, hao ndo watu haswa wanaoshindania katika kufanza na kutenda matendo ambayo yaliyokuwa bora ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, si kadhia si wewe kufanya tu, lakini baada ya kufanya natakiwa endelee kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala akukubalie matendo yako. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kwa wema wote waliotangulia. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib anatueleza anasema, kunu liqabuli al-amal ashadda ihtimaman min al-amal, kuweni katika kule kukubalika amali yako baada ya kuwa umeshaifanya, jambo hilo liwe lina uzito na la kushughulisha zaidi kuliko hata ile amali yenyewe uliyofanya. Umeifanya, lakini je, imekubalika? Kwa maana yake sasa ni kwamba kule sasa kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala kunatakiwa kuwa na ihtimamu ya hali ya juu kuliko hata hiyo amali yenyewe uliyosema. Alam tasma'u qawla Allah azza wa jalla, hivi hamjasikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amal isipokuwa kwa wale watakaokuwa ni wenye kujipamba na sifa ya attaqwa almuttaqin, kwa maana ya kwamba wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma dakhala alayhi sa'ilun yas'alu.
Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja alimwendea bwana moja, ilhali ana dhiki, ana shida, ana tabu, anamuomba kwamba amtatulie shida yake. Faqala libni Abdullah ibn Umar akamwambia mwanaye, a'tihi dinaran, chukua dirham dinari moja kisha mpatie yule muombaji. Fa'atahu, na yule mtoto akatekeleza kile alichoagizwa na babake. Falamma nsarafa qala libni, alipoondoka yule muombaji, yule mwanaye, qala ibnu, yule mwanaye yani mtoto wa Abdullah ibn Umar akasema kumwambia babake, taqabbala Allahu minka ya abata, amekukubalia Mola wako ewe babangu kwa hiki kitendo ulichokifanya cha kheri. Faqala, akasema Abdullah ibn Umar, law alimtu anna Allah, lau ningelifahamu mimi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala taqabbala minni sajdatan wahida. Angalia wema waliotangulia anasemaje, ningelifahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kanikubalia sajida moja tu katika swala tunazosali, sijida moja tu ambayo Allah kanikubalia, au sadaqata dirhamin, au kanikubalia sadaka ya dirham moja niliyoitoa, lam yakun ghaibun ahabba ilayya min almauti, kusingekuwa na kingine cha mbali ninachokisubiria zaidi na nakipenda zaidi katika nafsi yangu zaidi ya mauti, kwa sababu Allah akinikubalia kuna nini tena hapo hivyo? Allah akishakukubalia hakuna jingine, wewe ni janna. Kwa hiyo anasema ningelifahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kanikubalia mimi sajida moja tu au amali moja Allah kanikubalia, basi mimi nisingeshughulishwa na jambo lingine, ingelikuwa kwangu kinachopendeza zaidi ni mauti, kwa sababu ukifanya amali ambayo ni njema kisha ukapatwa na mauti, hakika hiyo ni ishara na ni dalili ya wewe kuingia janna, ni dalili ya tiketi ya wewe kuingia janna. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha azza wa jal, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, idha ahabba abdan, atakapompenda mja wake, istamalahu, basi humtumikisha yule mja wake. Faqalu, ay as-sahaba, masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, wa kaifa yastamilu, na namna gani anamtumikisha mja huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yuwaffiquhu li'amalin salihin thumma yaqbidhu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwafikisha mja huyo kutenda amali ambayo ni njema, kisha baada tu ya kumaliza amali ile Allah subhanahu wa ta'ala humchukua mja yule. Na ndipo Abdullah ibn Umar akasema, lau ningelikumbuka au ningelijua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kanikubalia dirham moja, shilingi moja, basi ingelikuwa mimi natamani zaidi mauti, kwa sababu nafahamu ya kwamba hiyo ni dalili ambayo ni njema zaidi. Kisha akamwambia mwanaye, atadiri mimman yataqabbalu Allah, je, wafahamu ya kwamba Allah anawakubalia watu gani? Kisha akamsomea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Maida, akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala huwakubalia wacha Mungu. Usipojipamba na sifa ya ucha Mungu, tambua ya kwamba wewe utakuwa umepata hasara. Ahiba, fa ajallu wa atyabu ma yarjuhu almu'min, jambo ambalo ni bora na linalopendeza zaidi kwa mu'mini ambalo analitarajia, huwa kabulu amali, ni kule kukubalika amali yake. Swala hili linatakiwa likushughulishe sana. Fasalu rabbakum, muombeni Mola wenu mlezi, waqad wadda'tum ramadhana ay yataqabbala minkum salih a'malikum, muombeni Mola wenu na ilhali ya kwamba nyinyi mmeshatoka mmeshayaga Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala akukubalieni zile amali mlizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa ay yaghfira lakum dhunubakum wa yutiqakum minan nari. Lakini pia muombeni Allah subhanahu wa ta'ala akusameheni dhambi zenu, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kukuachilieni huru na moto wa jahannama. I'lamu rahimakumullah, tambueni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anna almu'mina as-sadiqa, mu'mini wa kikweli kweli, mu'mini ambaye ana ikhlasu na ana ucha Mungu na ni mkweli kwa Mola wake, haluhu ba'da Ramadhan, mu'mini huyu anatakiwa iwe hali yake baada ya kuondoka mwezi wa Ramadhan iwe ana mabadiliko ya hali ya juu, kwa maana ya kwamba asiingie katika Ramadhani alafu Ramadhani inaondoka kisha akawa hana mabadiliko yoyote yale, bali anatakiwa abadilike, atoke hali yake isiwe kama vile alivyokuwa kabla ya Ramadhani.